ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'da, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuweza kuwa pamoja siku ya leo, na leo biidhnillahi ta'ala ningependa tuwe ni wenye kuelezana au kufahamishana au kuelimishana kuhusiana na mwezi mtukufu wa Rajab. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuhusiana na miezi mitukufu pale aliposema katika Qur'ani yake takatifu aya ya 36 katika suratu Tauba. Allah anatuambia nini? Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakika idadi ya miezi kwake yeye Allah jalla jalalu ni miezi 12 katika kitabu chake Allah, kuanzia siku aliyoumba mbingu na ardhi. Kati ya hii miezi 12, miezi minne ni mitukufu au mitakatifu, na hiyo ndiyo dini ya sawa, hiyo ndiyo dini iliyonyoka. Kwa hivyo fala tadhlimu fihinna anfusakum, ndani ya miezi hii mitukufu musiwe ni wenye kudhulumu nafsi zenu, musiwe ni wenye kudhulumu nafsi zenu. Je, huenda pengine swali lililo zuri likaulizwa, yafaa kwa Muislamu kuidhulumu nafsi yake au kudhulumu mwingine, mtu mwingine katika miezi ambayo si mitukufu? Jibu ni la. Dhulma ni dhulma, hufai kuidhulumu nafsi yako. Ikiwa hufai kuidhulumu nafsi yako, seuze ya mwingine ndio haifai kabisa. Kwa hivyo haifai kujidhulumu au kudhulumu wengine katika miezi mingine, na katika miezi mitukufu dhulma ile madhambi yake ni makubwa zaidi. Kisha katika hija ya kuaga ambayo ilifanyika mwaka wa 10 katika mwezi wa Dhulhijja, siku ya Arafa, Abi Bakrata Nufay bin al-Harith al-Thaqafi radhiyallahu anhu anatusimulia ya kwamba Mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam alisema, ala inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathatun mutawaliyatun dhul qa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajabu Mudhar wa Rajabu Mudhara baina Jumada wa Sha'ban, muttafaqun alayh. Kisha katika aya ambayo tumeitangulia kuisoma, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja tu kiujumla kuna miezi minne ambayo ni mitukufu, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiainisha miezi hii ambayo ni mitukufu ni ipi. Kwa hiyo katika hadithi ya Abi Bakra Nufai' bin al-Harith al-Thaqafi, mtu wa Taif huyu, anasema radhiyallahu anhu ya kwamba katika hija ya kuaga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema tanabahini. Katika riwaya nyingine ala hakuna, ina inna zamana au ala, katika riwaya nyingine ala tanabahini, inna zamana, hakika ya zama na mgawanyo wa zama na wakati, kad istadara, umezunguka na umegeuka, kahaiatihi, na ukawa kama vile yauma khalaqa Allahu samawati wal ardi, siku ambayo yani umebadilika ukageuka ukazunguka mpaka ukawa kama ule wakati ambapo Allah jalla jalalu aliumba mbingu na ardhi. Mwaka ni miezi 12. Miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitakatifu. Mitatu inafuatana na mmoja uko peke yake. Mitatu inafuatana ni mwezi wa 11 Dhulqa'da, na mwezi wa 12 Dhulhijja, na mwezi wa kwanza katika kalenda Muharram, na mwezi ambao ni wa Rajab baina. Kisha Mtume Muhammad sallam akauita mwezi wa Rajab wa Mudhar. Mudhar ni kabila ambao walikuwa wanautukuza sana mwezi huu na hawaubadilishi. Waarabu wengine kama ilivyo katika aya 37 Suratu Tauba, Waarabu wengine walikuwa wanaweza ikiwa wanataka kufanya mambo yao ya dhulma na kupigana, kwa sababu katika hii miezi mitukufu ilikuwa hata katika ujahilia haifai watu kupigana, haifai watu kumwaga damu. Lakini Waarabu walipokuwa wanataka kumwaga damu au kupigana, walikuwa wanabadilisha ile miezi. Kama tuseme mwezi sasa tuko mwezi wa Rajab, wakasema a, huu si Rajab, huu ni Shaaban. Kwa hivyo wakaweza kupigana. Kisha mwezi utakaokuja wakasema sasa huu ndio Rajab. Lakini Mudhar walikuwa hawafanyi mambo hayo. Na hii ni kiujumla ya kwamba katika ulimwengu Wakristo na wengineo Mayahudi na sisi Waislamu tuna miezi 12 katika kalenda, mbali na kwamba kuna watu wengineo ambao wana miezi 13, wengine wana miezi 19 katika kalenda yao. Na masala ya uchaguzi wa miezi, huu ni mwezi mtukufu, huu mwezi au siku hii ni bora au hii ni bora kuliko nyingine, mwenye kuchagua ni Allah. Allah faddala Allahu ta'ala ba'dhul ayami wal layali washuhuri hasba maktadhathu hikmatuhu albaligha. Allah subhanahu wa ta'ala faddala Allahu ta'ala, Allah aliyetukuka hufadhilisha, hufanya siku nyingine zikawa ni bora kuliko nyingine, na masiku mengine zile nights nyingine akazifanya ni bora kuliko nyingine, na miezi mingine akaichagua akaifanya ni bora kuliko mingine. Hata wanadamu pia, kianza na wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala alichagua manabii katika wanadamu, na katika wale manabii kuna wale mitumi kachagua ni bora kuliko manabii, mitumi ni bora kuliko manabii. Na katika mitumi akachagua wale 25 aliowataja katika Qur'ani, na katika hawa 25 akawachagua wale ambao watano ambao wako juu ya hawa 25 au mitumi na manabii. Na katika hawa wote akamchagua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo on top, ni bora kuliko wengine. Kisha na siku Allah subhanahu wa ta'ala alichagua masiku ya Ramadhani kuwa ni bora, na masiku 10 ya Dhulhijja akawa ni bora kuliko yale michana ya Ramadhani, na akachagua Katika usiku akauchagua usiku wa Al-Qadri kuwa ni bora kuliko usiku mwingine wowote katika mwaka. Na miezi pia akaichagua miezi hii minne kuifanya ni mitukufu. Akachagua mwezi wa Dhulhijja, mbali na utukufu kuwa haji ifanyike, kwa hivyo utukufu ukaongezeka. Akauchagua mwezi wa Ramadhani ni wa kufunga, kwa hivyo fadhila yake kulingana na hekima yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya usiku, ameufanya usiku mwingine kuwa ni bora na masiku mengine kuwa ni bora. Hii yote inakwenda sambamba na hekima yake iliyo kubwa, ili liyajidul ibad, ili wapate waja fihi, ndani yake ule upande au sehemu au njia ya kufanya khairi, wujuhul khair, ile zile aina tofauti ya kuweza kufanya wema, na ndani yake wakawa ni wawe ni wenye kuongeza ndani yake zile amali zilizo njema, kwa sababu siku inapokuwa bora pia zile amali nazo zitakazofanyika ambazo zimeambiwa zifanyike. Ramadhani Allah ameichagua na kaifanya michana yake Waislamu wawe ni wenye kufunga. Taban, mbali Ramadhani kuna funga nyingine, lakini funga hizi nyingine si za lazima. Kwa hivyo ile funga ya Ramadhani thawabu yake inakuwa ni kubwa kuliko funga nyingine, mbali na kwamba funga hii nyingine ambayo ni ya sunna au ya ziada nafila inakuwa na thawabu kubwa. Kwa hivyo hizi amali njema, ili tuongeze katika kufanya amali njema, amali njema ambazo zitakuwa zimechaguliwa, tumeambiwa tuwe ni wenye kuzifanya na ima Allah jalla jalalu au mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Lakini wanadamu na mashetani hawaachi wanadamu wengine wakae na amani na usalama kuweza kutekeleza yale maagizo na zile amali ambazo zimewekwa na sheria au amali za kijumla ambazo zimewekwa na sheria, isipokuwa watu hawa mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini wamekuwa ni amalu ala saddi nnas, wamejikita katika kuwazuia watu ansawai sabil, katika ile njia iliyonyoka, njia iliyo ya sawa. Bali qaadu lahum, walikuwa ni wenye kuketi juu yao kila aina ya kuketi, na wakawa wanawachunguza na kuwaangalia ili wasitoke katika yale majambo ambao wao wanawataka wayafanye, ambayo huenda mengine yako kinyume na sheria, ili liyahulu bainahum wa baina alkhair, ili wawe ni wenye kuwageuza wao na kuwazungusha wao na kuwapeleka wao au kuwazuia wao baina ya wao na baina ya kufanya khairi. Fayazayanu at-taifa, kwa hivyo kuna kipote, kuna kikundi ambacho kimepamba au miongoni mwa watu ambao kimepamba majambo au kimepamba mambo au kimepamba vitendo na amali, kwamba anna mawasimu alfadli warahma, hii misimu hii ya fadla na misimu ya rahma ni majal lillahu warraha, kwamba ni sasa ni nafasi ya watu kufanya upuuzi na kufanya vile vile kukaa katika starehe na raha. Vile vile ikawa vile vile wakawapambia watu kwamba huu ni uwanja, ni maidan litaati alladhat washahawat. Hii ni maidan, huu ni uwanja wa watu kuweza kutekeleza zile yale mambo ya ladha, yale mambo ya raha, yale mambo ya starehe na yale mambo ya matamanio. Kwa hivyo kuna sababu nyingi ya watu kuingia hawa mashetani wa kibinadamu na mashetani wa minal jinnati wan nas, mashetani minal jinnati, miongoni mwa majini na miongoni mwa watu ambao wanawatoa watu katika zile njia. Huenda hawa watu si kwamba ni wajinga, huenda hawa watu ni wasomi, kwa sababu miongoni mwa wenye kufanya hii Walioleta haya hivi vitendo na hizi amali si kwamba ni watu wainga au ni watu wajinga, ni watu ambao ni wasomi, lakini kwa sababu ya matamanio wakatoka katika ile njia ya sawa, au wengi wengine kwa sababu ya ujinga. Anasema inna wajadna abaana, hakika sisi tumewakuta wazazi wetu, tumekuta jamaa zetu, tumekuta mababu zetu wakiwa wako katika hii njia, na sisi tukafuata nyayo zao, na sisi tukafuata maelekezo yao, na sisi tukafuata majambo yao. Kwa hivyo hili si jambo ambalo linatosha, na wakati huu, wakati ambao elimu imesambaa na vitabu vya elimu vipo kwa lugha tofauti, ni vizuri ya kwamba mwanadamu na hasa Muislamu akiambiwa kwamba hii ni kauli ambayo ameisema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, uichunguze, uiangalie, uiulizie ikiwa kweli imesemwa ni kauli ambayo ni sahihi au ni kitendo ambacho ni cha sawa au ni ikrar ambayo ni ya sawa, basi ujikite katika kuitekeleza. Ikiwa ni kinyume na hivyo, basi uachane nayo. Biidhnillahi taala, katika kipindi kitakachokuja tutaelezea baadhi ya amali ambazo zinatekelezwa wakati wa Rajab ambazo hazipo katika sheria kama walivyoainisha wanavioni wetu wa kisawasawa. Mpaka wakati huo, kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.